It's Sachelela Mazanda in Urban Fresh. Urban Fresh today, kama tunavyojua ikija kwenye kuweka show kale, Chris Brown hawezi kukosa katika list hiyo. Msanii Chris Brown akipiga show zake anajua jinsi ya kuwaweka mashabiki wake on toes. Yes, and this time round CB ametoa advice kwa wasanii wenzake ikiwa ni ile time ya kupiga kazi jukwani. Kupitia mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story aliandika message to his fellow artists, haswa kwa marappers ambao wakiona hawajapata fans energy ya kutosha huwa wanazidisha time ya kukaa on stage na kutoa speech ambazo sometimes hazina msingi. Oh, Chris Brown akatoa short and easy advice ikisema show up, perform and leave. The Grammy Award winning singer, muda kwake ni kitu cha maana na hana muda wa kupoteza akiwa kwenye stage. Though mashabiki wake pia wanaona hii message ilikuwa imemlenga rapper DaBaby ambaye alitoa maneno ya kashfa kwa kundi la waathirika wa ukimwi wakati wa performance ya Rolling Loud Festival in one way or the other. Akiwa anatoa advice kwa wasanii wenzake pia ali add up na some style tips, so far so good. Chris Brown alinunua 24 karat grills za dhahabu ambazo ni kama $100 according to TMZ. Next on Urban Fresh ni msanii mrembo Saweetie, anajulikana sana kwenye masuala ya misosi kama ranch and spaghetti. Sasa hivi Saweetie anaingia kwenye partnership na McDonald's Celebrity Meal kama wasanii wengine walioweza kupata nafasi hiyo such as group la K-pop BTS, J Balvin na Travis Scott. Menu hiyo ina package ya Big Mac, piece nne za kuku za McNuggets, chips, soda ya Sprite na barbecue and sour sauces kwenye side ya kuchovea. Na mashabiki wamehimizwa kuweka remix kwenye meals zao kwa kutupia chips into their Big Mac burgers. Anyway, Saweetie ameelezea jinsi tangu enzi zake za chuo alikuwa ni shabiki wa McDonald's, akiwa amelelewa in Hayward mjini California. McDonald's ilikuwa choice yake. Katika mziki wake, album yake ya Pretty B Music itachelewa kutoka hadi baadaye ya mwaka huu. Lastly on Urban Fresh today, rapper Konki kwenye industry NAS ametangaza muendelezo wa his Grammy Award winning album inayoitwa King's Disease. Amereveal the cover art ya album ya King's Disease 2 na pia tarehe ya kuachiliwa kwa album hiyo ni tarehe 6 August, which ni siku moja na album ya Kanye West, album ya Donda kutoka But You Never Know. Kwenye caption aliandika we are back in business, King's Disease 2 8 6. Anyway, album hiyo ya King's Disease 2 itakuwa album yake ya 13 ikiwa imeambatanika na classics such as 1994's Illmatic na 1996 It Was Written. What's great about mwaka huu kwa NAS ni kwamba ilikuwa mara yake ya kwanza kushinda Grammy Award in the Best Rap Album category. Yes, and that was a wrap. Hii ni Urban Fresh, kama kawa kama dawa. It's your girl Sachelela, and shout out to Billy Store kwa kunivalisha pamba kali leo. Na pia don't forget to subscribe on our YouTube channel. Just press the button and we're done.